Not one time, not two time, not even three time. Super Metro, until when are you going to kill people because of petty, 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 petty money? Guys, there are better ways of dealing with people who are trying to wanakosa fare. For crying out loud, why would you throw somebody and then unamkanyagia chini because of 30 shillings? For crying out loud, it is somebody's dad. Imagine people are going through a lot. Sasa mngeongoja kwanza muone kama mtalipwa na wenye walikuwa kwa hiyo gari yenyu. To Super Metro, you are going to die a slow death. Nyinyi, guys, there is a God above.
Super Metro, Super Metro. Hakuna haja tukuja hapa tuambie Super Metro mko sawa. Super Metro, makondakta wale munaandika ni makondakta very arrogant. Hao makondakta si wazuri hata kidogo, wanaongelesha abiria vibaya. Haswa mtu anaweza kosa pesa. Ukweli mtu anaweza kosa pesa, ama unaweza ingia kwa gari pesa kwa simu ingine, ama utume pesa wrong number. Sasa unaanza kusomea abiria. Mimi nataka niwaambie, niliingia Super Metro ingine kutoka Thika kufika hapa bypass, wamepiga kijana, kondakta alipiga kijana magumi. Kijana anaenda akimwaga damu. Huyo ni mwingine ameua mwingine jana. Hawa makondakta lazima tuwaambie, lazima tuwaambie makondakta wa Super Metro wako na tabia baya, wako na tabia baya. Ma Super Metro makondakta wenu wako na tabia baya, wako na tabia baya. Muwakanye na muwafushe midhamu, hawana midhamu eswa, hata hawaheshimu wazazi wa.
Super Metro, Super Metro. I want to state this one categorically. We cannot compare someone's life with a circle called Super Metro or any other name. We cannot compare someone's life with any amount of millions or billions. Report reaching my desk zinavunja moyo sana. They are really breaking heart. How can you eliminate someone's life because of 30 bob? 30 shillings. Na mtu asikuja kwa comment section aniambie haikukuwa sako yote, ati ilikuwa gari moja. There is no way you will tell me like that. Makosa ambayo imefanyika na gari moja ya Super Metro ni makosa ambayo imefanyika na sako mzima. That is ridiculous. You have to get back to the drawing board. You understand what you are supposed to do. History has it all that Super Metro ni gari mzuri, ni matatu mzuri. The same same history imeharibu, imechafua. Mumeacha mtu amelala kwa super highway, amekufa. It was ridiculous. It was out of order. Wakenya, tumejifunza kujipigania haki zetu sisi wenyewe. Nataka muangalie hili jambo la Super Metro vizuri. Muniambie kweli if the guy alideserve kukufa kwa sababu ya 30 bob. That's what I want you to do. After looking in that issue very well, we make a decision that will make either Super Metro to survive or Super Metro to pay the price dearly kwa sababu ya kila wamefanya. I rest my case.
Nimeona hiyo kisa ya Super Metro. Yaani kondakta anarusha mtu nje kwa sababu ya 30 bob. It's very unfortunate na ni aibu kubwa sana kuwa makanga mzima wa Super Metro. Super Metro sacco ambayo Wakenya wanaheshimu, Wakenya wanawapenda, Wakenya wamewafanya mkakuwa bilionea. Then 30 bob, shilingi 30 inafanya uwe mtoto wa mtu. That was the last thing that we can expect from Super Metro. And let me tell you, mimi at my personal capacity, I have boycotted boarding Super Metro. Because no way that unaweza niambia of all the circles, That shilingi 30, 30 bob, Urushe mtu ije. Super Metro umeangusha Wakenya sana. Umeangusha watu wale wameishi kuwaamini, watu wale wameishi kuwa trust, mumewaangusha kabisa. It is very unfortunate. Sijui mna explainia muambie watu aje, but hiyo ni sijui hata NTSA, I don't know why you are yet to act.
National Transport, ni nini mmenyamaza hivyo? NTSA, police, kwa nini mmenyamaza hivyo? Tunataka kuona Super Metro zikuwa grounded mpaka wapate nidhamu, mpaka watrain makaga wao kuwa na nidhamu. Na Super Metro, by the way, tukiongea ukweli, kuna wakati ilikuwa na nidhamu sana. Hungeona hizo gari zao zikioverlap, hungeona makaga wao wakijaza watu, hungeona yani walikuwa discipline sana. Lakini saa hizi bada Super Metro, especially from Roysambu kwenda mpaka Ruiru ama Juja ama Thika, uone Super Metro mnabebwa kama boga. Mumekuwa sako ambayo inaendelea kuwa boga sana. I don't know nini shida na nyinyi.
The queen of tears has cried and cried and cried like Super Metro. Hey, ai nayo mniache nilie machozi. Super Metro, Super Metro. What? Na ile nikifika Ngatao hivi niko zile za nataka kwenda super, nataka kupanda Super Metro. Super, that is someone's parent. That is someone's parent, hata kama ni do, hata kama ni do. Hata kama ni do, hata kama ni do. 30 bob. Kwani ilikuwa fare ya pesa ngapi? Salasa, salasa.
A father left home hoping to come back home to his wife and child. But Super Metro shortened his life. Tell me why you'd throw someone off from the bus because of 30 Kenyan shillings. 30 is not even up to $1. It's not even up to $0.05. Why would you kill someone because of 30 shillings? Si mngeacha tu hata watu wenye wako kwa matatu waone kama watachanga. Man, this is crazy. When did we become this inhuman? Where did we take humanity to? What happened to people being human? How do you kill someone because of 30 shillings? I feel for the wife and I feel for the kids. Honestly speaking, this I'm taking it on me. Kenyans, we must ensure that this family gets justice. And second, I Faith in Peters will take that child, one of the kids, and pay 1 year full school fees. Man, this is crazy. This is so sad. But to make sure family imepata haki. This is so sad. Rumors has it that hata hiyo basi imeachiliwa and everybody ameachiliwa. So sad. Let's ensure everybody gets justice. We ensure that that family gets justice. This is the highest time Honorable Ruto anapaswa kuhurumia Wakenya. Jamani, Honorable Ruto ensure tumepata haki ya huyu kijana. I feel so bad as a mother losing a husband because of 30 shillings. I wouldn't want that of even on my worst enemy.
Have you heard about this tout alirusha passenger nje ya Super Metro juu ya 30 bob? 30 bob. And I'm reading comments and all of a sudden kila mtu is their brother's keeper, which is pure BS. Because you want to tell me that whole bus, hakuna mtu alikuwa na 30 bob asaidie huyu mwanaume? Sawa, wachana na the whole bus. Hakukuwa na watu watatu, kila mtu atoe 10 bob. Haya, tuseme hata kuna the whole bus hakuna mtu alikuwa na pesa, ni sawa. You want to tell me hakuna watu watano wangekataa waambie hapana, utamrusha nje? Because the more the merrier. Sema hakuna mkwenye unamrusha, ukimrusha tunakurusha. Hakuna kitu mtu angefanya. So everybody was silent. But comment section, everybody is their brother's keeper. You cannot be your brother's keeper and mind your business. You cannot. And it starts with where you are. Sometimes even at home. Did we not read the story? Ule dem alikuwa anafukuzwa na mamake, brother yake akasimama akamwambia, "Zi, unamfukuzia nini?" Your brother's keeper starts with where you are, where you are. Ukienda hapo nje kwa gate upate mtu anapigwa juu ya 10 bob. Can you give the 10 bob? Do you usually give the 10 bob? Your workplace, some people are lying against one particular colleague, even if you don't like them. Do you speak up? No, you don't. But I've noticed the second thing is cancel culture. You want to cancel Super Metro. What has Super Metro done? It is their employee. It is not the company that pushed the individual. It is not even their 10 employees. It was one particular individual. If we're going to be honest, we also have maybe thousands of Super Metro employees that had absolutely nothing to do with what happened. They are equally as surprised as we are that there's a man who's dead because of 30 shillings. Everything nowadays is let's cancel, let's cancel. So nini ya Super Metro? Hakuna kitu Super Metro imefanya. It is that one individual that needs to be a lesson to the rest. That your hasira yako cannot cook yams.
You need to control hiyo hasira. Unajifanyanga unakuanga na hasira, kila mtu ana hasira.